Hello, habari, naitwa Fasadi Mohamed Salanga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Leo nakwenda kukufundisha jinsi ya kutengeneza whitening lotion. Usika nami mwanzo mpaka mwisho, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Kama una maoni comment hapo chini, niambie Mwalimu Salanga niko mkoa fulani, andika kwenye comment. Usika nami mwanzo mpaka mwisho. Okay, kwanza kabisa tulipima distilled water kama hivyo unavyoiona hapa. Hii distilled water ni kama maji ambayo yana zero pH. Umeona haya maji hayana impurities ya aina yoyote ile. Kwenye phase 1, kwenye utengenezaji wa lotion tutaweka maji na pia tutaweka glycerin. Kama hivyo unavyoona ambayo nampima kwenye mzani hapa ni glycerin. Hii ndio meza yangu ambayo nitakuwa natumia kufundishia bidhaa za kemikali. Umeona hapa napima glycerin kisha nakwenda kuchanganya kwenye yale maji ambayo ni distilled water. Kisha changanya, utakoroga. Utachukua beseni lingine utaanza kupima vitu kama hivyo. Hapa unaona hapa nakoroga, umeona kama hivyo. Glycerin kazi yake kulainisha, kumoisturize ngozi. Umeona hiyo ndo kazi kubwa ya glycerin. Kwa hiyo inafanya ile lotion inang'aa vizuri kabisa. Leo tunakwenda kujifunza hii inaitwa whitening lotion. Twende tukaangalie namna gani unaweza kutengeneza na vitu gani vya kuzingatia wakati wa kutengeneza. Angalia mwanzo hadi mwisho, usisahau kuweka maoni yako hapo, usisahau kucomment na vitu kama hivyo. Naweka pembeni na kuja kuchukua beseni lingine la pili. Umeona kama hilo unavyoliona hapa. Kwenye hili beseni nitapima vitu vifuatavyo. Cha kwanza nitapima Polar Wax. Polar Wax ni emulsifying wax. Hii kazi yake ni kuunganisha mafuta na maji na huzuia lotion kujitenga na pia hutoa texture laini. Hufanya lotion kuwa laini. Napima hapo Polar Wax. Sitakuonyesha zote, nitakuonyesha tu kadhaa, alafu nitakuambia nimeweka nini na nini. Kitu kingine ambacho nilikwenda kuweka ni cetyl alcohol. Kazi yake huongeza unene wa lotion, thickener, inafanya lotion kuwa nzito, hufanya lotion iwe laini na silky na hupunguza ukavu wa ngozi, manake inaleta moisturizer. Kitu kingine ambacho niliweka ni stearic acid. Kazi yake huongeza uzito na unene, huipa lotion uimara na husaidia kuifanya lotion idumu kwenye ngozi. Hii inaitwa stearic acid. Kitu kingine ambacho nitaweka ni citric acid. Kazi yake ni pH adjuster, ku adjust pH na kufanya lotion iwe salama kwenye ngozi na husaidia kuongeza utulivu. Umeona? Kwa hiyo kama hivyo. Kitu cha pili ambacho naweka ni mafuta ya olive oil. Kazi yake kulainisha ngozi na kusaidia upotevu wa unyevu. Yaani yana antioxidant ambazo zinalinda ngozi. Umeona? Niliweka pia mango butter, kazi yake kulainisha ngozi, husaidia kurejesha ukavu na kufanya ngozi kuwa laini. Kitu kingine ni cocoa butter ambayo niliweka ni huzuia ngozi kukauka, husaidia kulainisha ngozi, huacha ngozi kwenye muonekano mzuri. Na najitahidi kukuelezea kazi zake ili uweze kunielewa. Umeona? Nyingine nitazielezea mbele. Ngoja tuangalie sasa. Nimeshapima hizo mbili, nikapima zingine sitakuonyesha, ila hapa nina Polar Wax, cetyl alcohol, stearic acid, citric acid, mafuta mzeituni na mango butter. Hiyo sehemu nyingine kuna maji na glycerin. Umeona? Kwa hiyo hapo tuna phase mbili, na phase A na phase B. Phase C ni cool down phase, ni baada ya zote hizi kuzifanyia double boil, alafu nitarudi kwenye phase C. Kwa hiyo hizi sasa nachukua hapa, nimeshabandika sufuria langu jikoni kule, nitakwenda kuzifanyia process moja inaitwa double boil. Nachemsha sufuria kubwa lina maji, hili naweka kwa juu ili niweze kuyeyusha vizuri. Umeona? Kwa hiyo hivi ndio vitu ambavyo tutakwenda kutumia kwenye kutengeneza losheni yetu. Kwa hiyo angalia mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kuandika maoni yako hapa na usisahau kujiunga kwenye darasa letu la bidhaa za ngozi ambazo utajifunza lotion za aina mbalimbali, utajifunza serum za aina mbalimbali, utajifunza scrub za aina mbalimbali, utajifunza sabuni za aina mbalimbali, utajifunza face mask na vitu vingi sana. Umeona hapa sufuria langu limechemka maji, alafu juu hapa nimeweka hii hapa mchanganyiko B hapa wa mafuta ili uweze kuyeyuka. Kwa hiyo naendelea kuchemsha hivyo hadi mchanganyiko wangu uweze kuchemka vizuri na uweze kuyeyuka vizuri.
Nadhani unaona hapo kadri ya joto linavyopatikana kwenye hiyo chombo, basi vitu vya ndani vinazidi kuyeyuka. Ngoja nikuonyeshe namna ambavyo imekuwa. Kama hivyo unavyoona hapo, umeona imeshaanza kuanza kunini? Kuyeyuka safi kabisa, itaisha kila kitu kitayeyuka safi kabisa. Kwa hiyo hivyo ndo namna ambavyo inatakiwa. Kama hujakipata kitabu chetu cha ujasiriamali wa kileo, nitafute WhatsApp niambie Mwalimu Saranga nahitaji kitabu cha ujasiriamali wa kileo, ni hard copy, kina masomo zaidi ya 100. Baada ya kuona hii imeyeyuka vizuri, nilienda kuweka phase A ile ambayo ni distilled water, niliweka na glycerin, na pia unaweza kuweka hydrosol ya aina yoyote ile. Hii ilivyokuwa tayari nikaacha ipoe kidogo, kisha nikaanza kublend. Baada ya hapo nikachukua mchanganyiko ule nikaenda kuchanganya kwenye mafuta kama hivyo unavyoona hapa. Nachanganya vizuri hapo. Baada hapo kuona kuna mchanganyiko ulibakia humu, na kuwa nasafisha hivyo ili mchanganyiko wote uweze kuingia. Niliblendi vizuri. Sasa ilikuwa na joto kali, ilichelewa kuganda, ila niliblendi vizuri kwa muda mrefu kama unavyoona hapa, na baadaye iliganda safi kabisa. Niliblendi vizuri kabisa, unaona hapo kama unavyoona mshikio wangu nilishika hivyo hapo ili niweze kublendi vizuri. Mimi natumia hand blender kwa ajili ya kublendi ili isiweze kuharibika. Ili maana ukisaga na mwiko kama uko faster unaweza ukaharibu mchanganyiko wako. Kwa hiyo hapa na blend hivyo na hand blender na vitu kama hivyo. Niliishia kukutajia kazi ya cocoa butter. Nilisema kazi yake pia kuzuia ngozi kukauka, husaidia kulainisha ngozi na kuacha ngozi kwenye muonekano mzuri. Vitamini E nimeweka humu, kazi yake kubwa ni antioxidant, hulinda ngozi dhidi ya uharibifu wa mazingira, husaidia mafuta yasiharibike kwa haraka na husaidia afya ya ngozi. Moja ya kitu ambacho nimekiweka, kitu ambacho kinahifadhi kutunza. Unaweza ukaweka DMH au Gemo Plus au Optifen. DMH kazi yake kubwa kutunza, preservative, huzuia ukuaji wa bakteria, huzuia fungus na ukungu, huongeza muda wa matumizi ya lotion. Na kitu kingine nilitaka kuweka rangi ila baadaye niligairi, sitaweka rangi. Rangi kazi yake kubadili muonekano. Kitu kingine ambacho nimeweka ni essential oil, kazi yake hutoa harufu mzuri, na mimi niliweka ya tea tree, nadhani niliweka ya tea tree. Umeona? Baadhi husaidia kutuliza ngozi na zina uwezo wa kupunguza bakteria. Moja ya vitu ambavyo unaweza kuweka kwenye kung'arisha viko vingi. Umeona mchanganyiko wetu uko tayari hapo kama huo unavyouona hapa. Huu mchanganyiko uko tayari kabisa, umechanganyika vizuri kama hivyo unavyoona, lotion fantastic mzuri sana. Umeona? Vitu vya kung'arisha unaweza kaweka alpha-arbutin, kojic acid na niacinamide, vitamini B3. Umeona? Zote hizi ni mzuri kwenye kung'arisha. Kumbuka tunatengeneza whitening lotion. Umeona? Kwa hiyo sasa kwa ufupi hapa tuna emulsifier ambayo ni Polawax tumeweka, thickener ambayo cetyl alcohol na stearic acid, butter nimeweka olive oil, mango butter na cocoa butter, active ingredients nimeweka kojic acid na niacinamides. Umeona? Preservative nimeweka DMH, oxidant nimeweka vitamin E, pH adjuster nimeweka citric acid, perfume nimeweka essential oil ya tea tree. Nachota mchanganyiko kidogo hivyo, naweka na maji kama mililita 100 ili niweze kupima pH. Na wale ambao hawajui jinsi ya kupima pH, unachota mchanganyiko wako kidogo, unaweka na maji pembeni kama mililita 100, alafu unapima pH. Lengo pH tunaangalia rangi gani ambayo inatokea na inasoma ngapi, kwa sababu pH ya lotion inabidi ianzie 5 hadi 5.5. Umeona? Hiyo ndo pH halisi ya lotion. Kwa hiyo mimi napima kama hivi hapo, naangalia rangi. Kwa hiyo nakoroga vizuri hapa, ndivyo na ichanganyiki. Nikachukua stick blender nikaiblend vizuri sana. Nilivyo blend nikapata iko sawa, nikachukua hii ndo pH yangu imeandikwa 1 hadi 14. Nachukua karatasi hapo, unakata karatasi kama hivyo unavyoona hapa, unakwenda kupima, alafu pia majibu utakayopata unakuja kulinganisha na hizo namba, inasoma namba ngapi. Angalia hii sehemu muhimu nimeweka, sikupanga niitoe ili uone. Umeona, napima kama hivyo, nachovya hivyo, nafuta vizuri, alafu naenda kufananisha kwenye kile mwongozo wangu wa pH ule unasoma rangi gani. Umeona rangi ambayo nimepata mimi? Twende tukaangalia hii rangi kule inasoma namba ngapi. Umeona hapo? Umeona? Naiangalia hapo kule namba 1 inakataa, namba 2 inafanana na namba 2, namba 3. Umeona namba 2 imepita kidogo, namba 3 manake 1 hadi 5 ni asidi.
Umeona acid ziko nyingi, kwa hiyo inasoma namba 3 ambayo ni acid. Umeona acid iko nyingi. Kwa hiyo kitu ambacho nafanya na kwenda kuongeza bezi kwenye lotion yangu. Bezi ambayo mimi naitumia leo ni TEA. Umeona, nitakuandikia na kirefu chake. Inatumika TEA. Kwa hiyo ikizidi acid unaongeza citric acid, ikizidi base unaongeza TEA. Kwa hiyo hapa imezidi acid, naenda kuweka TEA ili kushusha iende kwenye pH ya 5 kamili hadi 5.5. Kwa hiyo hivyo ndo namna ambavyo unapima. Unachokata karatasi kidogo, unakwenda kuchovya, unafananisha hizo rangi ambazo unazipata kutokana na huo rangi ya mwongozo hapo. TEA ni hii hapa. Nadhani umeiona. Kwa hiyo napima TEA kiasi kama hivyo unavyoona, kisha naweka humo. Umeona, naweka humo kama hivyo, alafu kisha nachanganya vizuri kabisa mchanganyiko wangu. Umeona, nachanganya kama hivyo unavyoona hapo, nachanganya vizuri kabisa mchanganyiko wangu hivyo. Umeona, naweka TEA ili kupandisha hiyo pH, ina asidi nyingi sana. Kwa hiyo hapo nakoroga hivyo, umeona, alafu baadaye nitachota tena kiasi nitapima. Ila mimi baadaye sikuwa napima kwa kuchota pembeni, nilichovya tu hapo juu, japo sio mzuri sana, ila unajua kwamba nayo inasoma vizuri. Tunachovya afu unafuta, unaangalia. Unachovya unafuta, unaangalia inasoma ya ngapi. Ilisoma hadi 4, ilikuwa 3, ilisoma 4 ikafika hadi 5. Ngoja nitakuonyesha kwenye 5 nilipata vipi na nilifanyaje. Ngoja tuangalie hapa namna ambavyo ilikuwa. Umeona, naongeza tena TEA baada ya kugundua imesoma 4. Hapa nikapima tena nikuonyeshe namna gani ambavyo inatakiwa iwe na namna gani ambavyo unatakiwa ufanye. Ni rahisi sana, ni rahisi sana kama kula wali na maharage. Wabongo wanasema hivyo. Sera yetu inasema chukua vitu vya kawaida vifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Hii ambayo tunaitengeneza hadi hapa saizi ni base ya lotion. Mbele nitakuelekeza namna ya kutengeneza whitening lotion, lotion ya kung'arisha unatengenezaje. Tumeelewana jamani? Andika kwenye comment Mwalimu Saranga na kuelewa. Nachovya pH hivyo alafu pia nafuta kama hapa, nafuta kwenye ngozi na iangalia. Umeona inafanania na rangi gani kwenye mwongozo. Umeona imekaa kwenye namba 5. Kwa hiyo nimeona kwangu ile rangi iliyotokea kule inafanana na ile namba pale. Kwa hiyo pH yangu iko sawa. Kwa hiyo niendelee na shughuli zingine za utengenezaji wa lotion hii. Umeona, naendelea na process zingine za utengenezaji wa lotion hii. Baada ya kumaliza hapa, nikaanza kuigawa lotion kwenye makundi matatu. Nimegawa kwenye lotion ya kutoa chunusi, acne lotion, nimetengeneza lotion ya brightening lotion ya kung'arisha, nimetengeneza lotion ya kuwa mweupe, whitening lotion. Yote nimegawa hapa. Mbele nitakuonyesha tu ya whitening, ila ukitaka video ya kuonyesha lotion ya brightening utaiona, na pia hata ile ya kutoa chunusi utaiona. Napima mchanganyiko wangu kama hivi hapo unavyoona. Baadaye niliona haya hivi nitakesha. Umeona, nikaugawa lotion zangu kila mchanganyiko kwa kiasi chake ambacho kinafanana ili niweze kuongeza na vitu vingine. Hii ndo base lotion ambayo mimi nimeitengeneza, ila wewe unaweza ukatengeneza kama hivi na ni lotion mzuri kabisa. Naweka chombo kingine pia napima. Napima vizuri kabisa ili mchanganyiko wako uweze kujua kwamba hapa natengeneza lotion ya aina gani. Sasa kwa vile mimi nina madarasa mengi ya lotion, kwa hiyo nilipanga niwaonyeshe namna tatu tofauti ya kutengeneza lotion. Nilitengeneza kwa base moja, alafu baadaye niligawa. Hata wewe unaweza ukatengeneza kwa base moja kama hivyo, alafu baadaye unagawa, inategemea unataka kutengeneza lotion za aina mbili au aina tatu. Umeona? Kwa hiyo kama hivyo unavyoona hapa, mambo yanaenda safi kabisa swadakta. Hapa umeona napima huu mchanganyiko mkubwa napata ngapi? Nikapata, natoa kwanza hii sufuria kwa sababu ukipima ile sufuria alafu ukiweka ile hapa vipimo vinafanana, inasoma 1600. Kwa hiyo nitapunguzia mle tena lotion nyingine nitapunguza kwenye ile michanganyiko mingine. Kwa hiyo hivi ndo namna ambavyo unatakiwa ufanye.
Hivi ndo namna ambavyo inatakiwa iwe. Usichukulie poa ujasiriamali. Hivi vitu vidogo sana ambavyo unaweza kufanya vikakuingizia pesa nyingi sana. Fanya kitu, pima ubora, uza. Kama kitafanya kazi vizuri, watu watakipenda sana. Kwa hiyo nitapunguza kwenye kila mchanganyiko, napunguza lotion kidogo ili niweze kuitumia. Kwa hiyo hivyo ndo namna ambavyo unatakiwa ufanye. Kama umependa chaneli yetu, ina video nyingi sana. Kuna video za lotion, video za bidhaa za nywele, kuna video za ubuyu wa Zanzibar, ubuyu wa vipande, sabuni za mche, unga lishe, sabuni za unga, sabuni za tiba. Kuna video nyingi sana. Usisahau kusubscribe ili uweze kuona video zetu za aina mbalimbali. Sasa hapa mimi nimemaliza, twende tukaangalie namna gani tunatengeneza whitening lotion huko. Umeona, naanza kupima vitu ambavyo naweka. Kitu cha kwanza ambacho naweka niacinamide kama hivyo unavyoiona hii hapa, inaitwa niacinamide ambayo naiweka humu hapa. Kazi yake kubwa ni kupunguza mabaka meusi kwenye ngozi, hupunguza mafuta kupita kiasi kwenye ngozi, husaidia kufungua pores zilizopanuka, huimarisha skin barrier na husaidia ngozi kuwa laini yenye afya. Hiyo niacinamide. Na pia niliweka kojic diplamite, hii kwa ajili ya ngozi pia, hupunguza kuzalisha melanin, husaidia kufifisha mabaka meusi na husaidia kung'arisha ngozi. Niliweka hapo, hiyo ndio weka kwenye chupa hiyo, inaitwa DMH. Hii inaiweka sasa ni vitamin E. Vitamin E nilikuelezea kazi yake kubwa ni nini? Ni antioxidant, hulinda ngozi na uharibifu wa mazingira. Umeona, kama vile jua na vitu kama hivyo, husaidia afya ya ngozi. Umeona? Kwa hiyo hapa kitu ambacho na kwenda kuweka kingine na kwenda kuweka perfume. Mimi natumia perfume, natumia lavender hii hapa. Siweki nyingi sana kwa sababu wengi hawapendi perfume yenye harufu kali. Umeona? Kwa hiyo hivyo ule mchanganyiko wa mwanzo ambao una niacinamide, una kojic na kama una alpha-arbutin unaweza kaweka alpha-arbutin pia mzuri kwenye mabaka meusi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikatia maji nikaukoroga, ndio huu hapa ambao nauweka saizi. Kwa hiyo unachanganya vizuri kama hivyo unavyoona hapa. Changanya vizuri kabisa lotion yako, hapo ndio itakuwa lotion yako imekamilika. Kama una rangi unataka kuweka rangi, unaweza ukaweka rangi. Ukishamaliza hapo unasubiria ipoe kabisa, utaanza kuweka kwenye vifungashio tayari kwa kupeleka lotion yako sokoni. Ndio hivyo tu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Naitwa Fasadi Mohamed Saranga. Karibu sana kwenye madarasa yetu mbalimbali, utajifunza namna ya kutengeneza lotion, namna ya kutengeneza serum, namna ya kutengeneza scrub. Karibu sana, nikutakie siku njema, nikuage kwa herufi kubwa. Bye bye.